Na kama inaweza ikatokea itatokea mbele sana, lakini sio sasa hivi.
Okay. Okay, twende kwa vijana wenzako ambao wako mtaani tu hawapendi kujihusisha na mambo ya Mungu. Unawaambiaje leo?
Mimi vijana wote ambao wako mitaani na wanachanganyikiwa sana na mambo ya duniani hapa, nataka tu naweza tu nikazungumza kwamba dunia ina mwisho. Ndio maana nilikuuliza, je, vijana hawafi? Ukanijibu kwamba wanakufa. Kwa hiyo kama vijana wanakufa, nataka tu nieleze kwamba kila mtu yeyote kwamba wokovu ni leo, usisubiri kesho. Maana kuna watu ambao wanajiwekeaga maaidia kusema kwamba nitaokoka nishakuwa mtu wa umri fulani, nitaokoka nishakuwa mtu wa umri fulani, lakini hapa katikati tunajifurahisha sana na mambo ya hatari hatari ambayo baadaye yanatuingiza katika namna na hali ya kwenda hukumuni. Tunajua kwanza, tena nashangaa siku hizi vijana tena ndo wanakufa wengi. Kwa hiyo kama vijana ndo wanakufa wengi, ni kwetu sisi vijana na sisi pia tuingie kwenye mfumo, maana Biblia inasema kwamba yule aaminiye ndiye atakayeokolewa, asiyeamini amekwisha hukumiwa. Na kuamini sio tu kusema mimi namtumikia Mungu, ama matendo yako ifanane na kile unachokiamini. Kwa hiyo nataka tu niwaambie kwamba tuje kwa Yesu na tumaanishe, sio tu kuja kwa Yesu, maana wengi nawaona wanakuja. Mimi sio siri, ninaona wengi wakija kwa Yesu lakini hawajaokoka.
Okay. Kwa hiyo wanakuja kwa Yesu lakini hawajaokoka. Kitu gani ambacho unaweza kuwasaidia ili waje kwa Yesu, kwa yani wasiwe mguu mmoja uko kwenye maji, mwingine uko kwenye uko nchi kavu. Kwa hiyo unaweza kuwasaidia nini leo ili washike kile ambacho wanakifanya kwa kujua kwamba kesho sitakuwepo hapa, wajue kwamba mimi ni msafiri katika dunia hii na makao yangu ni mbinguni. Sasa wanafanya mzaa, wewe unaweza kuwasaidiaje ili washikilie kile kitu ambacho wanakifanya?
Asante sana, ni swali nzuri ambalo mtu yeyote ambaye angetaka labda kuwa vizuri na Mungu anaweza akajaribu kupokea kitu ambacho nitakachokwenda kuzungumza mahali hapa. Ninajua hakuna sehemu ngumu sana kuishi vizuri kama kwenye wokovu. Maana kama jinsi nilivyokuambia zamani, nilikuwa naingia kanisani na mtu akiniuliza kwamba umeokoka, mimi naokoka sana. Ninasema, lakini mtu anaponitiza, ndio maana watu wengine unapoona mtu anakuja anakuuliza kwamba umeokoka, si kwamba eti amefurahia na jinsi unavyofanya, anajiuliza hivi wewe kweli unafanana wokovu? Ndio maana mtu anakuja kukuuliza, je, umeokoka? Kwa hiyo kitu ambacho nataka tu niwasaidie ni kwamba kwanza, maana ya wokovu ina maana kwamba mtu amekuwa ni mtu mpya. Ndio maana imeandikwa kwamba tazama, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa ni kiumbe kipya, ya kale amepita na sasa ni mapya. Kwa hiyo kama yamekuwa mapya, lazima tujiulize kwamba ni mambo gani hasa ambayo tumeweza kuyaacha na kuweza kukaa ndani ya Kristo. Hivyo wokovu unafuatana na mabadiliko. Wokovu haujafuatana na unahubiri nini. Wokovu haujafuatana na unaimba nini. Wokovu unafuatana na mabadiliko. Umebadilikaje kwa yale maisha ulikuwa unaishi zamani na maisha unayoishi sasa? Kwa hivyo nitake tu kuwaeleza ya kwamba Biblia inasema sio wote waniitao Bwana Bwana, bali wale wayatendayo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo tuyatende mapenzi ya Mungu na tujue ya kwamba watu wengi tunakimbilia imani, tunakimbilia Bwana naangalia ndani, lakini tujue ya kwamba hakuna jambo ambalo watu kama sisi tuko hapa duniani hapa hatutumiki hapa kwa sababu kwamba Mungu aokoke, ni kwa sababu watu waokoke. Kwa hiyo wanaotutizama ni watu. Sisi na Mungu ni shughuli ya imani. Sisi na watu ni shughuli ya matendo na imani. Tunawaonesha imani tuliyoipokea na matendo inayotokana na ile imani. Kwa hivyo basi, tunapojiita kwamba tumeokoka na tumekaa kwenye wokovu, hebu tujaribu kuishi maisha ambayo yatakayefanana na ule wokovu. Na kuna changamoto nyingi ambazo zinakuwa zikitokea kati yetu, tunakuwa tunashindwa kujielewa kwamba nini tunachofanya haswa. Ninajua tatizo ni mambo mawili. Watu wengi tunaingia kwenye huduma za Mungu, tuna upungufu wa maombi na tuna upungufu wa neno la Mungu ndani yetu.